Sasa mama, yule binti ameeleza kila kitu. Kwa hiyo hiyo picha tuliyokutumia tunatambua kwamba ni mtu wako wa karibu kabisa ambaye amekwenda kuvunja hiyo duka. Sasa utashirikiana na jeshi la polisi ili tuweze kumkamata. Utatuambia tunaweza kumpata wapi, na labda unaweza kusaidia jeshi la polisi, nyumba yake ni nyumba namba ngapi? Itakuwa rahisi sisi zaidi kwenda kumkamata kwa sababu wewe na huyu mtu mnajuana.
Afande, samahani, kabla hujaenda kumtafuta huyo mtu, je, mimi na wewe tunaweza kufanya mazungumzo kidogo tukaweza kuelewana?
Niko hapa tayari, unaweza kuzungumza chochote unachotaka kuzungumza, lakini maelezo niliyokupatia yamenyooka kabisa, kwa sababu tulikuwa tunamweka mtu gerezani, mtu asiyekuwa na hatia. Ni vema huyu mtu akapata kupatikana ili akaweza kutumikia kile kifungo ambacho alitakiwa kutumikia. Labda tunaweza kupata mnyororo wa hiki kitu.
Nakuelewa afande, lakini kwa sababu mimi namfahamu huyu mtu, haitokuwa vizuri sisi kwenda kumkamata. Afande, niko tayari kutoa chochote kitu.
Kwa hiyo unataka kunipatia mimi rushwa, si ndio? Kwa sababu umeshajua kwamba huyu mtu ni mtu wako wa karibu, lakini alifanya makosa na ulikuja kushtaki hapa polisi na ukamweka msichana wa dukani ndani. Kwa nini hukulifikiria hilo kama binadamu wa kawaida?
Afande, tafadhali naomba unisamehe, nisamehe sana. Sikujua kama ni ndugu yangu ndiye ambaye ameenda kuvunja hili duka. Tafadhali afande, na kuahidi wakati mwingine nitafanya uchunguzi kwanza kabla ya kuweza kuja kushtaki hapa polisi, na kuomba kesi hii isiweze kuendelea, iweze kufutwa na kuweza kuisha kabisa. Afande, na kuahidi nitaenda kumwomba yule msichana msamaha, nitaenda kumwomba kwa mabaya yote yaliyomtokea.
Na pia utalipia muda ambao umepotezea jeshi la polisi. Hatuwezi kutoka na kuacha kazi kwenda kufuatilia kesi za kipumbavu, kesi ambazo ni nyinyi wenyewe mnafanya uhalifu, alafu baadaye mnakuja kwenye jeshi la polisi kuja kujidai kama vile ni watu ambao wamefanyiwa uhalifu sana. Utalipa kwa muda wangu ambao nimepoteza kuifuatilia kesi hii ya kipumbavu. Mjinga mkubwa.
Mdogo wangu, ngoja nikwambie, nakwambia nimekutana na mama yake mkwe Mia. Nakwambia Mia, nilikuwa namuona kama bozongo, nilikuwa namuona kama butukuu, yaani nilikuwa namuona vile kama hajiwezi vile, lakini alinisaidia kumshona mtu. Kamshona mama mkwe wake, nakwambia tena mama mkwe wake ukimwangalia mbandeji mkubwa kama kichwa kimejaa vumbi. Nakwambia tena, yaani ukimwangalia anatisha, anatoa jicho moja tu, yaani ukiongea naye anatoa jicho moja. Yule mama kweli kachanganyikiwa.
Tena Mage ndugu yangu, kaa naye mbali huyo mama. Usisahau kwamba bado wanamtafuta Mia. Wasije wakakugeukia wewe, wakakugeuzia kibao. Huyo mama anaonekana kabisa hii familia haipendi. Na ana mbinu zozote mbaya za kuweza kuifanya hii familia ijutie. Mage, kaa mbali na huyo Bikibonzo, shauri yako. Sasa mimi nikuhadisie shuleni. Mwalimu wangu kanuna, nakwambia kaviba kidogo mashavu ya pasuke.
Nini kimemnunisha tena? Kwani ananuna nini? Au ndo lile sekeseke la mfadhili? Mfadhili kusema kwamba mambo yote sasa hivi utakuwa unapokea wewe.
Ndiyo. Mwalimu mkuu nakwambia kakasirika. Mfadhili sijui ameenda kuongea naye maneno gani. Eti anaanza kuniambia, oh, uko mlimpa nini mfadhili? Mliongea naye kitu gani? Sijui nini. Mimi nikamwangalia kamaona mwalimu kachanganyikiwa nini huyu na vimacho vyake kama njenjeri. Nikamwacha hapo, nikaanza tu kucheka mwenyewe, nikaanza kucheka kwa sababu najua mwalimu dabu dabu haupati tena. Pesa zote zitakuwa zinapitia kwa. Kama ni ghorofa tutajenga sisi.
Tena ndugu yangu, mwambie mwalimu wako akome. Mwalimu wako ajuza yule mwizi tu wa pesa za watoto wa watu. Anajenga zika la mgorofa. Yaani ukiona gorofa lake na unatetemeka hivi unasema, jamani binadamu ana pesa. Sisi tunaishi kwenye takataka, mwalimu anaishi kwenye kigorofa. Nakwambia tena, shikilia hapo hapo Mira. Yaani pale mzungu tunatamba naye na kwake tunaenda na pesa zake tunakula.
He? Ushaanza tena kutamba na mfadhili wangu. Pesa gani unakula? We Mage wewe. Acha kupigia bajeti pesa za watu. Hizo pesa za kusoma oh.
Kusoma walisoma visomo vya zamani na sasa hivi hawapo, mbona na elimu zao tuliwafukia. Mdogo wangu, kusoma utasoma na kula tutakula na nyumba tutajenga. Sasa mama, mbona unaniangalia hivyo?
Yaani wewe na Kashata ndo ambao mnapanga tu ratiba za kwenu nyinyi. Mimi ni kama mmenitoa kwenye ratiba, kama sio mwanafamilia. Mama, mimi pia ni binti yako. Najitahidi, najua unataka mimi nipate kazi. Lakini mama, katika hiki kijiji utatoa wapi kazi? Kazi sio rahisi kama unavyofikiria. Labda na mimi ungeweza kunipatia mtaji kidogo niweze kuanza hata mtaji wa samaki, nitembeze samaki huko mtaani. Kama sio samaki basi udambudambu dagaa. Madina, wakati wengine wakiomba watoto wenye akili timamu, mimi nikapewa watoto wajinga. Watoto wajinga. Ni bora hata huyo Kashata aliweza kunipatia pesa ya kuweza kuanzisha mtaji hapa. Wewe umewahi kufanya nini katika hii nyumba? Unataka tukushirikishe kwenye nini? Nenda katafuta pesa zako. Tafuta pesa zako ujue kujitegemea, ndipo uje hapa uanze kuniambia eti mama tuanze kushirikiana nikupe mtaji wa kuuza samaki. Nikupe mtaji huo, mtaji unatoka wapi? Unakula kama mchwa na bado unataka na mtaji. Utabaki hapo kama zumbukuku. Sasa mama, jamani, mimi ningefanya kitu gani? Sisi sote tuko hapa nyumbani miaka yote. Unategemea wote tungeondoka tukaenda kutafuta hizo kazi za ndani? Ni nani ambaye angeweza kukusaidia? Angalau Kashata aliweza kutoka na kwenda kutafuta hizo kazi za ndani. Na sio wote tuna nguvu za kufanya kazi za ndani. Wengine tungeweza kuhukumiwa kwa mambo ya kijasusi, tungeua. Yaani mimi mtu anifanyie vituko hata kama ni nyumbani kwake, siwezi kumwacha mama. Kwa hiyo ni bora nikafanya hiyo biashara ambayo nimekwambia. Mama, mimi najua unaweza kunipa pesa, unaikaga viakiba vyako. Sasa kwa taarifa yako, kama unasubiri kwamba mimi niweze kukupatia pesa, nikwambie tu Madina, nenda katafute pesa, katafute kazi. Wasichana wenzako wamekamata mafagio wanafagia huko stendi, hata wapewe kapesa kadogo. Wewe huko huko nyumbani tu umenyosha vimiguu, unatafuta vijinguo vya kuvaa, unaenda unanunua shilingi 50. Ukipata pesa ni kukimbilia hapo mtumbani. Ni kwenda kukimbilia mtumbani na hapo tumboni ndio kitu pekee ambacho unachokijua. Nije nikupe pesa yangu, nikiumwa hapa utaweza kunihudumia au utamtesa mdogo wako? Peleka ujinga wako huko. Hivi wewe Marco, na ujinga uliokuwa nao, yaani unaniambia mimi eti niache kuomba pesa, niache kumfuata Zawadi na kuchukua pesa? Hiyo pesa ilikuwa ni ya kwako? Unajua ametoa katika mfuko gani? Inakuhusu kitu gani wewe? Eti wewe mtoto, wewe nenda kafanye kazi zako huko, unashindwa kumtunza mama yako. Umepata mwanamke basi anamtunza mama yako, badala ufurahia, umekuja unakaa hapa unaanza kunitishia eti jana ulivyochukua ile pesa ya Zawadi, Zawadi hajapenda. Si angeniambia mimi mwenyewe usoni, angeniambia kwamba hajapenda. Na hata asipopenda pesa ameshanipatia mimi, yeye ni wa kazi gani?
Yaani bi mkubwa unazingua kama nini? Mi nakwambia ukweli, Zawadi hajapenda hata kidogo. Eh? Kila siku unakuja na matatizo mama. Hebu niambie, hiyo pesa uliyoenda kukopa na hivyo vikoba unavyoenda kuvikimbilia kila wakati kupeleka pesa vinakufaidisha na nini? Mbona sijaona manufaa yoyote hapa nyumbani mama? Mi nakwambia ukweli bi mkubwa, tutampoteza huyu Zawadi kwa sababu mwenyewe anaelekea kuchoka, na ile biashara mamangu sio ya Zawadi, ni ya familia yake. Kwa hiyo inabidi umuonee huruma. Kwani wewe mtu akiwa anakuja kuchukua pesa hapa kila siku wewe utafurahia?
Angalia ili pumbavu, jinga kabisa. Eti mtu akija kuchukua pesa, atakuja kuchukua pesa kwenye hichi kibanda cha takataka, anakuja kuchukua pesa, hiyo pesa iko wapi? Wewe ukiangalia hapa kuna pesa. Huyo baba yako mwenyewe amevaa mabuti kila siku anakwenda kazini, ngachu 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 ngachu, na hata senti 5 hana. Wewe mwenyewe unatoka hapo umevaa nguo kabisa kama mwanaume anaenda kutafuta kazi. Na ukija hapa mifuko imetobolewa. Ngachu ngachu ngachu, usichukue pesa Zawadi, Zawadi. Atanipatia pesa, si ameamua kuwa na wewe, na wewe si umetoka kwenye tumbo langu. Atanipa pesa.
Shauri lako bi mkubwa, nakwambia tena watakuja kukubeba Tanganyika jeki watu wanaokudai. Kwa sababu simuoni tena Zawadi akiwa anatoa pesa katika hii familia. Na mimi nikwambie tu, mimi pale niko kama kibarua, sioni hata penzi lenyewe. Penzi limekuwa la mbali kama la kuinda kwa manati. Mamangu, kama unafikiri mimi pale eti niko kwa sababu ya mapenzi, ni kwa sababu napata chochote kitu. Na mama, ninachokipata sinakujaga na sukari, hata kama ni robo ni nusu, lakini tunatumia.
Sasa kwa sababu ulitaka kujua kuhusiana na familia yako, wala sitokuficha tena. Ni wewe mwenyewe utafanya uamuzi. Wewe ni mtu mzima kwa sasa, unaweza kujifanyia maamuzi wewe mwenyewe, lakini sitaki kuona hizo takataka nyumbani kwangu. Bina, nitakwambia familia yako iliko. Baba yako amefungwa, ni jambazi sugu. Nilimpenda baba yako, nikampatia kila kitu, lakini sikujua kwamba ni jambazi ambalo linaweza kuvunja mabenki kwa mabenki. Nikabeba ujauzito wako baba yako katika nyumba aliyoniacha. Shangazi zako wakanifukuza, wakanifukuza, na mama mkwe akaniambia nitoke, nina mikosi. Unafikiri ni kitu kidogo?
Pole sana mama kwa kile ulichokipitia. Naelewa Hasira zako. Lakini mama, unapaswa kutambua kwamba dunia ndivyo ilivyo. Ina watu wabaya na watu wazuri. Lakini kutokana na wewe kukutana na watu wabaya hakumaanishi kwamba eti kuweze kuharibu maisha yako yote duniani. Unapaswa kuwa na furaha. Mama, una maisha yako, una kampuni, tuna maisha mazuri. Sasa kwa nini unakuwa unapata hasira kila wakati?
Bina, niliteseka sana. Ndio maana ninapoona mtu anataka kufanya mchezo na mimi, natamani nimrarue. Nakumbuka kule nilikotoka, manyanyaso niliyopitia, watu walivyokuwa wananitumia kama tambara la deki. Bina, alafu unakuja kuniuliza kuhusiana na familia ambayo mimi ilinitendea mabaya, ilinitendea maovu mwanangu. Sikuwahi kukaa kwa amani hata siku moja. Kila siku kwangu ilikuwa ni kama mkiki mkiki. Kila siku neema, furaha hakuna.
Lakini mama, uliweza kufanikiwa na uliweza kunikuza mimi kijana wako. Eh? Mama, peke yako. Na nakuahidi mama yangu, mimi nakupenda. Na upendo wangu mimi kwako hauwezi kupungua hata siku moja. Natamani kuona ukiwa unafurahia. Natamani kuweza kuona ukiwa unaishi. Yaani hata wale ambao waliokutendea mabaya waone aibu mamangu. Usikae kwa kujikumbata mikono kwa kukasirika kila wakati eti kwa sababu ya yale uliyopitia. Maana yake bado unayaishi, ijapokuwa wewe umeshapata maisha mengine.
Baba niokoe, wamenitoa hiyo akili.
Unajua Melinda, nimekuita kwa sababu gani? Yaani nimekaa na serikali ya kichwa changu nikafanya maamuzi. Ni bora tu mimi niweze kwenda nyumbani. Sioni haja ya mimi kuwepo hapa mjini. Ni bora niende huko kijijini. Yawezekana nikienda kule nikikanyaga udongo wa nyumbani, nikaona mazingira ya nyumbani, nikirudi tena mjini, nitarudi na neema na nyota. Hata nikikaa kwako, ndio tukakaa pamoja, sijapata kazi bado, na wewe tu kama binadamu utanichoka. Nadhani uamuzi ambao umechukua katika akili yako ni uamuzi mzuri, ni jambo lizuri, Kibiriti Ngoma. Hata hivyo hujaenda nyumbani kwenu muda mrefu na mama yako alikuwa anaumwa. Huwezi kujua, labda mizimu ya kwenu inakuhitaji. Alafu pia utakapokanyaga kule kijijini utaweza kuwaza vizuri, lakini pia utaweza kupata hewa safi. Utakaporejea mjini utajua kabisa umekuja mjini safari hii kwa ajili ya kufanya kitu gani. Nadhani unanielewa Kibiriti Ngoma, sio kwa ubaya. Najua katika nyumba yetu atakayefurahia mimi ujio wangu ni baba yangu tu. Baba yangu ndo amekuwa mtu pekee ambaye ananisapoti mimi nikiwa naenda nyumbani. Lakini mama yangu ataanza kuniuliza pesa ziko wapi, ulikuwa unafanya nini mjini? Yaani maswali tu ya ajabu ajabu. Hajui hata huku mjini nilikuwa napambana kiasi gani. Nimejaribu kiasi gani ili kuweza kufanikiwa, lakini wapi? Nimeshindwa. Na hii yote ni kwa sababu ya mdomo wake. Na ndio maana nataka niende nyumbani nikakutane naye. Hata kama anaumwa, ni lazima aweze kunisafisha mimi nikija huku mjini nije niweze kufanikiwa. Lakini hiyo ni familia yako Kibiriti Ngoma. Mimi sipaswi kusema chochote kuhusiana na familia yako. Wewe ndo unaijua zaidi familia yako. Mimi nafurahia wewe kwenda kwenu kwa sababu lile ni chimbuko lako. Ukiona mambo hayaendi vizuri mjini, unarudi nyumbani, unakwenda kuomba na kurejea tena mjini kuja kujitafuta tena. Kwa sababu Kibiriti Ngoma, yani kila kazi unayopata, yani inakuwa kama yani inayeyuka. Hakuna kitu cha maana unachokifanya. Kwa hiyo lazima uweze kutibu tatizo kabla ya kuweza kufikia mafanikio yako.
Nadhani leo ni siku ya mwisho mimi kuweza kuwepo hapa nyumbani kwa Sada, na kama tulivyoongea, usije ukasahau ama ukanigeuka mimi na kufanya kitu kingine cha tofauti. Nimekuambia, nimekupa siku ngapi? Nataka uweze kuja nyumbani kwangu. Mtu yoyote asijue kama wewe unakuja nyumbani kwangu. Utakaa kwangu na chochote ninachokitaka utanipatia. Umeniambia hata mwaka mzima. Kwa hiyo pesa niliyotoa napaswa kupata huduma nzuri mwaka mzima.
Nilikuwa na ombi moja mzee wangu, kama utaweza kunisaidia.
Ni ombi gani hilo ambalo ulikuwa unahitaji mimi nikusaidie, lisiwe tu ni ombi la pesa? Ehe, ni nini?
Nilikuwa naomba licha ya huduma ambayo nitakayokuwa nakupatia, lakini pia uweze kunipatia nafasi na mimi niweze kufanya kazi.
Nahitaji kuweza kupata pesa na kuweza kujitegemea mimi mwenyewe, ili mwisho wa huduma utakapoisha niweze kujisimamia maisha yangu mimi mwenyewe. Mzee wangu, sikuja mjini ili kuja kufanya biashara hii, lakini tayari nimeshajikuta mikononi mwa biashara hii, siwezi kuondoka, na tayari nilishakuahidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sio kila wakati niwe na kupatia huduma.
Tutaangalia ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya, lakini huduma nzuri ni ya muhimu zaidi. Nimeficha mambo yako yote kwa Sada kwa sababu nilijua Sada ni mtu ambaye ni mbaya sana, anaweza kukufanyia kitu kibaya na ukajuta kuweza kuja hapa mjini. Sasa usije ukanigeuka, kwa sababu utalia. Kaka Kuona hapendi watu ambao wana pande mbili. Kaka Kuona anapenda watu ambao wanazungumza na kutenda.
Siwezi kukugeuka mzee wangu, tayari nimeshakuwa mateka wako, sina popote ambapo ninaweza kuelekea, na wewe ndo tegemeo langu la mwisho. Tafadhali nionee huruma.
Wewe Nguchiro Kasheshe, bado sijakusamehe. Yaani usije ukaleta sura yako hapo kama ukafikiri kwamba eti mimi Sokomoko nimekusamehe. Ni baba yako ndio, lakini umenikosea adabu. Mkulima wangu sasa hivi ningekuwa nasikiliza mkulima unaimba, mkulima kala mbegu anataka kunitoa roho. Sasa hivi mkulima hayupo. Nimekaa hapa nimejikumbata, nimeshika mashavu. Hata kama nilikuwa nadaiwa, si ningeweza kutafuta hako kadeni nikaweza kulipa kuliko kuchukua kale kamkulima kangu. Jamani, kangekuwa kanaimba hata kabongo flavor nikapata kusikiliza.
Mzee wangu, mimi nimekusaidia wewe na hutaki kunisamehe. Sasa ulitaka mimi nifanye nini? Wewe mwenyewe ulikuwa unaanguka kama una degedege au ulikuwa unaigiza babangu? Mimi nikajua kama ndo unakata roho vile. Kama hutaki kunisamehe mzee wangu, basi nilikuwa nimepika kaugali, ukae hapa nje usile.
Nisile ugali? Nani amekwambia? Hasira na ugali haviendani. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, ugali wenyewe unapika ugali na nini? Na mchicha. Mchicha, alafu mchicha umejaa maji, mchururu. Mchururu unakula mpaka mchururu unaingia kwenye kikwapa huko. Sasa ndo kitu gani hiko? Jana kwanza mimi nikwambia hata sijaweza kulala vizuri. Tumbo lilivyokuwa linanisokonya. Nimekaa huko chooni ni dur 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 dur. Utasema vyura wanacheza huku tumboni bwana. Punguza mchuzi.
Yaani we mzee unavyolalamika, mzee unalalamika wewe, sijapata kuona. Mboga yenyewe ilikuwa kidogo. Ulitaka mimi nifanye nini baba? Ulitaka ule majani mawili, angalau mchuzi unavutia. Baba ukila na ukikata ugali, tonge la ugali ukala na mchuzi hapo tunanukia vitunguu. Wewe huoni kama umemaliza siku? Siku imepita hivyo baba. Kama hutaki katafute pesa. Pesa ya kukomboa redio huna, utapata pesa ya kula. Baba, mimi naenda kula bwana. Zuba zuba mzee wangu, utakuta mwana si wako.
Kula muhimu, nipe ugali wangu.
Wamengata hii kichwa mpaka nywele. La, Nesi njoo nisaidie kutoa miba ya nyuki jamani.
Kwa nini umefuta kesi? Ina maana umefuta kesi tayari umeshamkamata mwizi. Kwa sababu hauwezi kufuta kesi wakati hatujajua ni nani ambaye ameiba zile mali. Au wewe unataka tu pesa ipotee hivyo? Yule msichana alitakiwa apigwe mpaka aseme kwamba nani ambaye ameiba hizo mali, na sio kufuta kesi. Unafutaje tu kesi hivi? Yaani unafuta kesi kiajabu ajabu kana kwamba hakuna kitu ambacho kimetokea. Ha? Mimi sielewi. Unakuja kuniambia kwamba umefuta kesi Meda, alafu kesho utaniambia nitoe pesa zangu mfukoni nikawekeze sehemu ambapo unawakabidhi wezi.
Kisesa la Azizi. Lakini ukiangalia yule msichana hajaiba hela. Nimeenda mpaka nyumbani kwao jamani. Wanaishi katika maisha ya dhiki. Hata ukimpiga kama hajaiba ni hajaiba tu. Mume wangu, mimi nadhani tu niachane na hiyo biashara ya duka kama ulivyosema kwa muda, niweze kupumzika nyumbani, kwa sababu sasa siwezi kuwa nakaa na pressure na kuanza kufuatilia vitu ambavyo sijui mwisho wake ni nini. Napoteza pesa kwa sababu wanao polisi watataka pesa ya kufanya uchunguzi.
Sasa hapo kwa kukaa nyumbani naona akili zako sasa zimerejea. Akili zako sasa zimeanza kurejea na kuwa mtu mzima, kwa sababu wewe haiwezekani kila siku kibuna njia unakwenda dukani kwenda kumhudumia nani huko dukani. Yaani wewe unajali wateja kuliko mume wako aliyekuweka ndani, aliyekuheshimisha, aliyekuoa. Yaani mume wako anapikiwa na dada wa kazi kila siku, wakati wewe ni kibuna njia unaenda huko eti dukani, duka lisilokuwa na faida. Tokea mimi nakuona Januari mpaka Disemba, niambie faida yake ni nini? Umepata nini?
Na wezi wamekuja wamebomonya, wamechukua vitu.
Nisamehe Kisesa mume wangu, unaonekana kabisa ulikuwa ufurahishwi, ndiyo maana hata haya yametokea, kwa sababu kama nafanya biashara alafu wewe mume wangu unaiongelea kila wakati, maana yake hata wewe ufurahishwi nayo. Lakini nilikuwa sitaki tu kuwa mwanamke wa nyumbani, yani kukaa nyumbani hivi kweli nimejikunyata mume wangu, sina biashara yoyote. Ah, lakini nitavumilia, nitakuhudumia mpaka pale utakapoamua kwamba mimi niweze kutoka na kutafuta biashara nyingine, basi nitakwenda.
Zawadi, nimepigiwa simu kwamba mama amepata ajali, nyuki sijui zimemng'ata au amepelekwa hospitali.
Nyuki zimemng'ata? Alikuwa anafanya nini na hao nyuki? Huko kwenu kumezidi shida bwana, kila siku ni matatizo hayaishi. Hapo mtataka tena pesa ya hospitali ya kwenda kumtibu nyuki. La, ndugu yangu, sasa hivi ale asali zenyewe kama nyuki zimemng'ata, nyuki si zinatengeneza asali, ale asali ili kukomoa nyuki. Lakini nisije nikamwona mtu anakuja kuniambia ila hospitali. Familia gani imezidi matatizo kiasi hiki? Marco, na wewe nisikuone hapa. Nenda kamtibu mamako, tafuta mahali pengine pa kwenda jamani. Ah.
Nimekuja tu kuomba ruhusa ya kuweza kuondoka. Sasa unanifukuza tena kazi Zawadi? Hatuja kuomba pesa Zawadi. Nimekuja tu kukupatia taarifa. Samahani kwa matatizo yanayotokea. Lakini hata sisi wenyewe si unaona hatujapanga. Alikuwa anatembea tu barabarani, nasikia nyuki zikamng'ata. Kwa hiyo kuna mama wa jirani pale amemsaidia na kumpeleka hospitali. Mpenzi wangu, nilijua unanipenda kwa dhati, lakini kumbe ukiona matatizo yetu yenyewe unakuwa na hasira kiasi hiki.
Sio hasira tu, ama kweli nyinyi mmezidi. Mmezidi. Unafikiri siwajui? Nyuki zimemng'ata. Mwambie na yeye azing'ate. Mamako kazidi. Anaonekana ni mama yule asiyeweza kutulia. Yaani yule hatawezi kuwa mamake mkwe mtu. Kwa sababu anaonekana na utepe utepe mwingi. Ah, Marco, nenda. Lakini masuala ya pesa usirudi hapa. Usirudi hapa kabisa. Wewe ni mfanyakazi wangu. Mwambie mamako wewe ni mfanyakazi wangu, sio mpenzi wangu jamani. Sitaki shida mimi.
Nesi, mnaniacha niendelee kuteseka.